Wabunge wa nguvu, hopo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnakifanya. Kabla sijaenda mbele, na wakumbusha tena, kwa sasa tunapatikana kupitia politics_east_ ama I am_east kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo utatupata kupitia Instagram baada ya akaunti zetu nyingine kuchukuliwa na bwana Instagram. Na kwa sasa nimekuja hapa kukusogezea kile ambacho amekifunguka Juma Lokole kumuhusu bibie Tunda baada ya kushare posti kumuhusu baba mtoto wake Whozu. Tunda ameweza kushare picha ya baba wa mtoto wake Whozu akiwa na binti yake Lola kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story yake, na hiki kitu kimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii especially kwa sababu ipo wazi Tunda na Whozu saizi hawapo sawa, na mara kadhaa Tunda amekuwa anagoma kumzungumzia Whozu hata kidogo, huku pia akifanya stori za mitandao ziibuke kwa wingi sana. So imekuwa gumzo, watu wengi hawajaamini kama kweli Tunda ndiye kaposti, wengine wakijiuliza labda simu yake imekuwa hacked na nini na nini, lakini pia wengine wakisema just because yupo mtoto wake Lola ndio maana ameweza kumposti Whozu. Sasa Juma Lokole amekuwa moja kati ya watu ambao ameshare hichi kitu, ameshare hicho alichokiposti Tunda kwenye ukurasa wake wa Instagram, kisha akamwambia hivi Tunda, Tunda bora umerudi kwa Whozu, maana ulichoka mpaka ukarudi kwenu Moshi kwa wazee wa kupumzika. Sasa Juma Lokole anatoboa siri kwamba Tunda amefanya vizuri sana kurudi kwenye maisha ya Whozu kwa sababu alikosa ramani mjini, akatapatapa, akakosa pa kushika, mwisho wa siku ikabidi akimbilie nyumbani kwao Moshi. Sasa baada ya Juma Lokole kutusanua kuhusiana na Tunda kurejea mjini baada ya Whozu kuamua kurudi kwenye mahusiano naye, komenti za waja zimetiririka kwa wingi sana, na hizo ndizo zimenifanya nikaja hapa tuzungumze na kusomea hizo komenti, alafu mwisho wa siku nataka pia hata wewe unipe komenti yako kwenye haya ambayo ameyaposti Juma Lokole akitusanua kwamba kwa hivi sasa Tunda na Whozu wamerejea tena na mambo ni bulbul, mapenzi yamenoga, yametaradadi. Na ninachoshangaa huyu huyu Juma Lokole juzi kati tu alitutonya kwamba Tunda saizi anatoka kimapenzi na Idi Santos ambaye ni mdogo wake Diamond Platnumz, lakini pia cha ajabu hilo penzi halijadumu kabisa na Tunda ikabidi akimbilie kwao Moshi. Nikaona mpaka Official Nai alimnanga Tunda na kudai hana kiki mjini, kafulia vibaya mpaka karudi kwao. So ameona kuendelea kukaa Moshi wakati wanamsema vibaya hawezi, amerejea kwa Whozu ambaye anaweza kumkipu bize hapa mjini na mambo yamekuwa mengi. Sasa naenda moja kwa moja kwenye comment. Kuna huyu shabiki amemwambia Juma hivi, Juma Lokole, huo sio mwandiko wako kabisa. Anamwambia Juma hawezagi kabisa kusifia ama kufurahia mahusiano ya mtu na mtu kurudi, kwa hiyo anaamini kabisa huo sio mwandiko wa Juma Lokole. Kuna mwingine anasema kuna huyu amesema hivi, hakuna kupoteza muda na mahusiano mapya, alambe glucose waendelee. Sasa huyu anamwambia Tunda asipoteze muda na mahusiano mapya, cha kufanya alambe glucose alafu waendelee yeye na Whozu. Kuna mwingine anasema Tunda ana shida, go take your seat and take care of your kid na talk, full stop. Anamwambia Tunda ako na shida sana, anachotakiwa kufanya ni kutulia na kujaribu kumlea mtoto wake, mengine aachane nayo kabisa kwa sababu hayamsaidii, yanampoteza tu. Kuna mwingine amesema wasanii wa kike ukitaka kuwaweza dawa yao ni mimba, ujanja wote mfukoni, na ukiona umezaa umeacha kunyonyesha kapendeza mpe tena mimba. Sasa huyu anasema dawa ya watu kama kina Tunda ni kuwapa mimba, wakizaa wakapendeza tena wape mimba alafu watapumzika. Kuna huyu amesema hata hawajawahi achana, ni vile tu mastaa wetu wanapenda drama na kuwapatia kazi wambea, nyie muingize japo kitu kwa peji zenu. Sasa huyu anatutonya kwamba Tunda na Whozu Hawajawahi kabisa kuachana, ila mara zote imekuwa ni drama drama za kuwachanganya wambea tupate mastori ya kuleta. Kuna sema kuanza mahusiano mapya kazi sana, ndio maana amerejea kwa Whozu. Huyo anatutonya na kutuambia kwamba ilikuwa ngumu kwa Tunda kupata mahusiano mapya, ndio maana akahangaika hangaika huku na huko, mwisho wa siku karudi kule kule kwa Whozu. Kuna sema Juma huwa unapaliwa kwa haya makiki ya kijinga. Huyo anamwambia Juma huwa anapaliwa kwa kutafuta kiki za kijingajinga. Kuna mwingine anasema nyie kumejaa jamani, achieni tu. Kuna huyu pia amesema ukute haya sio maisha halisi tunayoishi, ni Adam na Eva wanawaza endapo watakula tunda itakuwaje au basi. Na mwingine anasema da, kwa hiyo tukisema turudi makwetu tunachoka sana, si ndio? Kuna mwingine anasema Juma Juma umeanza kumchamba Tunda. Kuna mwingine anasema na wanapendezana sana na waombea wadumu milele daima. Kuna mwingine anasema mfyekaji umerudi kwa chaka lake, huyo anasema hivyo. Lakini pia kuna mwingine anasema wewe tena baba mkwe kama baba mkwe au basi. Ehe. Kuna mwingine anasema alienda kuchungulia kaburi la mzee, saizi amerejea. Huyo anamwambia hivyo Juma. Lakini kuna mwingine anasema hampendi kuona watu wakisameana, mna wivu sana. Ehe, kuna mwingine anasema habari za kweli hizi mimi napenda, maana mimi naipenda hii kapo. Huyo anasema yeye anaipenda sana hiyo kapo na amefurahi kusikia habari hizo. Kuna mwingine anasema jamani, mtu badala atulie na mzazi mwenzie, sijui anahangaika nini. Huyo anasema Tunda kinachomponza hawezi kutulia na mzazi mwenzie, fulu kuhangaika. Mind you, toka Tunda amesema ameachana na Whozu, yeye ndo ameonekana kuwa na wanaume tofauti tofauti, wakati huo Whozu akiwa peke yake peke yake, na hata hivyo ikapelekea vitu vingi sana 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 viweze kutokea. Of course kuna shabiki mwingine anasema hata wewe hata hawa wazee wa kwenda kupumzika huna, ukichoka mnachoka ukoo mzima, mtu asiende nyumbani umechoka. Ndo nyie mkifa hata sehemu ya kulaza maiti hamna, kazi kujadili ya watu tu, relax. Nenda Cappuccino Tunda, anamwambia Cappuccino Tunda, nenda nyumbani hata sasa hivi. Huyo sasa yeye anamwambia Tunda asizuzuke na maneno ya Juma, akijisikia kwenda kwao aende na sio kusikiliza watu. Kunasema Whozu Mchaga mwenzangu, unapenda kula viporo hata kama ni kupenda wewe umezidisha. Kapu Yanga huko we karudi anakula tu makombo, Mchaga bwege we. Sasa huyo anamchana Whozu na kumwambia anakosea sana kurejea kwenye maisha ya Tunda, kila anapojisikia Tunda yeye anampokea. Mind you, sio mara ya kwanza kwa Tunda na Whozu kuachana, wameachana mara kadhaa lakini wakarejeana, na sasa watu wanamnanga Whozu kwamba amekuwa mdhaifu sana kwa Tunda, anakuwa anahangaika huko alafu anarejea. Je, ni ya kweli haya? Fanya kunipa maoni yako kwenye box la maoni, alafu mie kama kawaida nitapita nisikie kile ambacho unanambia kuhusiana na haya. Lakini pia natumia fursa hii kukukumbusha wewe ambaye mara zote umekuwa ukinyonyesha support ya kutosha, tafadhali endelea kufanya hivyo, subscribe, like, comment, lakini pia hutaki kusahau kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mimi kwa upande wangu actually nitakwambia umefanya vizuri sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao, na kupenda sana na kuthamini sana.